إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu, tushikamane na taqwa Allah, tutekelezeni yale Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha, tujaribuni kujitahid kuwa mbali na kuacha yale Mwenyezi Mungu aliyotukataza. Na kwa kibinadamu tukiteleza na tukajipata mara kwa mara twaingia katika yale tuliyokatazwa au twavuka ile mipaka, basi tuwe wepesi wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo njia ambayo itakayotupa sisi wanadamu mafanikio kwenye maisha haya yetu ya dunia na vile vile baada ya kuondoka duniani tutakapokwenda kwenye maisha ya akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Ali Imran aya hii: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu, yani tendeni yaliyokuwa mazuri ya kuwapelekeni nyinyi karibu na Allah, acheni yaliyo mabaya ili msipate hasira zake. Haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni hamtokufa ila mufe mkiwa nyinyi ni Waislamu, sababu atakayekufa Muislamu atafufuliwa Muislamu. Kisha Mwenyezi Mungu asema tena, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu, yani fanyeni yale ambayo ni mema na ni mazuri yatakayokuwa ni kinga baina yenu na adhabu ya Mola wenu. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, na muhakikishe yale mtakaoyazungumza yawe ni maneno ya sawa mazuri. Jueni kwamba kuzungumza mazuri yana mafungamano makubwa na ucha Mungu na taqwa Allah. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu, na yoyote yule atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo ndiye aliyefaulu kufaulu kulio kukubwa. Na kufaulu kukubwa, ndugu zangu, ni hiyo siku watu watakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, uwe miongoni mwa wale watakaoepushwa na moto na upelekwe peponi kwenye maisha ya milele na ya furaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, faman kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Ni uhakika usiokuwa na shaka. Kila mmoja wetu anasubiri siku yake maalum ya kuondoka katika dunia hii na kuelekea kwa Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Aya haikomei hapo. Mwenyezi Mungu anasema wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika jueni ya kuwa mtakwenda kulipwa yale yote mlioyatenda siku ya Kiyama.
Mtakwenda kulipwa. Kama mliyafanya ni mazuri, basi mtalipwa mazuri, na kama mlioyafanya ni mabaya, mutalipwa mabaya. Wala yudhlamu indahu ahad, kwa Mwenyezi Mungu hadhulumiwi mtu, kila mmoja atalipwa kulingana na alivyokwenda. Mwenyezi Mungu aya mwisho anasema faman zuhziha anin nar, yule atakayeepushwa, atakaotolewa, atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljanna faqad faz, na akaingizwa janna, huyo ashafaulu, huyo ndiye aliyefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, haya maisha ya dunia haya ni starehe. Mungu ameita ni starehe. Naam, ni starehe, lakini zenye kudanganya ndizo zinazo mghilibu mwanadamu, zikamshawishi, zikamdanganya mwanadamu akasahau hakika wa huu ulimwengu, mara tu akashtukia ameondoka bila ya kuwa na maandalizi yoyote. Tueleweni ya kwamba takwa Allah ndio njia itakayotupa sisi mafanikio ya dunia na kesho akhera. Anwani ya khutba yetu ya leo, ndugu zangu, nataka tuzungumzie misingi minne au mitano ya balaa na mitihani. Misingi ya mitihani inayotusibu sisi kama wanadamu, ili tuweze kufahamu. Wacha tuanze na utangulizi huu kabla hatujakwenda kueleza misingi. Tujue ya kwamba dunia yenyewe ni nyumba ya mitihani. Ukishalijua hilo na ukiyakinisha hilo, tastarih, utapata nafuu kwenye maisha yako. Hakuna mja anayeishi kwenye ulimwengu huu basi asipewe mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibtila haitazami alaka yako na Mungu wako. Pengine tukasema kila ukiwa karibu na Mungu wewe basi mitihani itakuepuka, bali kila ukiwa karibu na Mungu na mitihani itazidi. Sisi wajibu wetu tu ni kujua, kuhakikisha baina ya kwamba je, huu ni mtihani au ni adhabu ya Mungu. Hili nitalizungumzia mwisho kwenye hutuba ya pili, lakini tuelewe tu ya kwamba hakuna anayeishi katika dunia hii asipewe mitihani, na mitihani ni mingi. Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara ametubainishia, wala nabluwannakum, Mwenyezi Mungu asema hakika tutawaonja, wala nabluwannakum, wau wallam wa nuni tawkid, zote hizi zatilia mkazo kwamba hili jambo lazima litatokea kwenu. Wala na Mungu asema wala nabluwannakum bishay min alkhawf. Khawf ni katika mitihani. Wangapi leo wana hofu? Hofu za kila aina, hofu juu ya maisha tunaoishi, hofu juu ya hali za kiuchumi, hofu juu ya watoto wetu na maisha ya leo, hofu juu ya maadui na vitimbi vyao kwa dini yetu, hofu yani kila aina ya hofu. Wala nabluwannakum bishai'in, hofu ya kila tunachokiogopa, min alkhawfi waljuu, na njaa, min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwal, na upungufu wa mali. Leo tunajua kwamba mali ndio wasila wa mtu kufikia malengo yake. Leo utafanya nini leo bila ya mali? Mwenyezi Mungu asema tutawaonjeni pia ipungue hiyo mali, naqsin min al-amwal. Uwe labda kuna mambo huwezi kuyafikia, wataka kuyapata lakini huwezi kuyafikia kwa sababu mali ni kidogo. Wa naqsin min al-amwal wal anfus, kupungukiwa na nafsi, ukaishi na watu ulioishi nao, jamaa zako, marafiki zako, ndugu zako, mara ghafla wakawa hawapo tena duniani, wameondoka. Tukafiwa na wenzetu na vipenzi vyetu. Wathamarat, na ukame, matunda hakuna, kuna mimea. Wabashiri sabirin, Allah subhanahu wa ta'ala asema wabashiri sabirin, bashir, wape bishara wale ambao watasubiri. Hii bishara ndugu zangu ni kuonyesha ya kwamba hawa watu watalipwa mazuri, na inatosha ya kwamba hawa watu malipo yao hayana hisabu. Wewe ukisikia malipo hayana hisabu, manake ni mengi tu. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba, Wapeni bishara wale wenye kusubiri, wale wanapopatwa na hayo tuliyoyataja, hiyo masaib na mitihani na balaa, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haya ndio maneno yao, inna lillahi, sisi ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwake ndio tutarudi. Na kwa lugha nyingine ni kwamba mitihani yasipomalizwa na wakati yatamalizwa na kifo, hatuwezi kudumu nayo. Lakini mu'min kivyovyote hana hasara, kivyovyote hana hasara, kwa kuwa Mungu alimpa mtihani. Akisubiri atapata ajr. Anaweza akasubiri Mwenyezi Mungu akatatua matatizo yake, na anaweza Mungu asimtatulie duniani akafa akaenda akalipwa kesho. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Ajabu, Mtume anasema ya mambo ya mtu mwenye imani, mambo yake yote yote kwake ni kheri. Mu'min hana kisirani, hana fali mbaya. Inna amrahu kullahu lahu khair in asabatuhu sarra'u shakar. Akipata yale mazuri, akifungukiwa, mali yaingia vizuri, kazi yaendelea vizuri, afya yake njema, nini, shakar, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na saa zote yeye alhamdulillah, sio alhamdulillah kwa maneno, na alhamdulillah kwa vitendo. Kama Mungu amempa ni neema ya mali anaitoa, kama Mungu amempa neema ya ilmu anaifundisha, kama neema ya siha anaihifadhi siha yake, na mengine yote yashkuru rabbahu, na anajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusubiri kwake na kushukuru kwake atamuongezea ile neema. Kwa hiyo kwake ni khair. Wa in asabathu dharra, na akipata misukosuko akaonjwa na Mola wake, akatiwa katika mitihani na Mola wake, sabar, yeye husubiri vile vile, fakana khairan lah, pia ikawa ni khairi kwake. Husubiri ikawa ni kheri kwake. Wale waliozungukwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, yalitokea haya mbele ya macho yao, shay gharib, jambo la ajabu. Hawezi kulifanya jambo hili ila mtu mwenye imani thabit kwa Mola wake na anaye amini ilmu lghaib na anayetaraji yaliyo katika mkono wa Allah azza wa jalla. Yule mama aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni usra, mimi napata kifafa, niombee na mimi Mungu aniondoshee hiki kifafa. Angalia hapo hapo inakuja ofa, awatasbirina walakil janna, je, utasubiri upate pepo? Ni kama kwamba amepewa khiari achague moja kati ya mawili. Kama wataka kuombewa, tutakuombea utapoa, lakini ukisubiri lakal janna. Wala hii si ya kubahatishwa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Khalas, hatman wewe ukikubali, tasbirin walakal janna, subiri, pepo ndio mashikio yako. Subhanallah, angalia huyu mwanamke alichagua nini? Bal asbir ya Rasulullah, lakini angushe mpaka kiyama hiki kifafa changu, lakini mimi nitasubiri. Amekompea baina ya kuanguka na kifafa miaka 60, aombee atapoa, lakini hana uhakika na pepo, na baina ya kuwa yeye ameahidiwa pepo na yupo duniani. Kifafa ni nini? Lakini nakuomba ya Rasulullah, niombee Mwenyezi Mungu anistiri, maana nikipatwa na kifafa hujipigapiga mpaka nguo zikanivuka. Akaombewa dua hiyo. Basi aliishi mwanamke mpaka aliondoka duniani na kifafa chake, mpaka katika mji ule watu wa Madina, watu wanazunguka wanaambiana, mwataka kumjua mwanamke wa peponi, twendeni tukamwangalieni. Wanasema mwangalieni huyu mwanamke wa peponi, na hajaondoka duniani, kisa alisubiri. Faajaban, ajabu ya mtu mwenye imani, mambo yake yote ni kheri. Na Mtume mwisho asema, na hili halipatikaniwi ila kwa mtu mwenye imani. Huu ndio mukaddima. Sasa twendeni katika zile kawaid, ile misingi muhimu ambayo sote tofaa kuyafahamu yanayoambatana na jambo hili la mitihani tunaopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nitajaribu katika kila msingi tuje na suluhisho lake. Msingi wa kwanza, elewa hili: hakuna msiba utakaokufika ila wapo ama yupo waliofikwa na msiba zaidi ya huo wako. Na hii maana yake nini? Hii maana yake Ni ikufanye wewe usihisi kuwa umeonewa kati ya walimwengu. Hakuna msiba unaofikiria wewe. Mimi nina hakika hapa sote tuna masaibu. Wallahi hakuna mtu hapa ila ana msiba, na kila mmoja ana msiba kivyake. Kila mmoja hapa ana mtihani haufanani na mwenzake. Wala tusifikirie kwamba upungufu wa mali ambalo ndilo haraka kwenye akili zetu tukaona mtu akipungukiwa na mali ndio huwa ana msiba. Hapana, unaweza kuwa una mali wasila wa kuwa utakacho utakipata, lakini bado ukawa una msiba wa kisampuli nyingine. Sasa wewe msiba ulionao, wewe ujue kuna watu wana msiba zaidi yako, na hapa simuoni mwingine ambaye nitawapigia mfano na utawatuliza kama niwapigie mfano wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe msiba wote ukikufika, mtazame mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amefikwa na huo msiba na zaidi yako wewe. Kisha ujue ya kwamba huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni msiba upi au mtihani upi haukumfika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kazaliwa yatima. Kama wewe wajihisi kuwa umefiwa na baba yako, yeye kazaliwa yatima na hakufika umri wa miaka 6 kafiwa na mama, kawa ni yatima, hana baba hana mama, kalelewa na babu yake. Akifika miaka 8 babu yake naye akafa, kalelewa na ammi yake. Kwenye kipindi kigumu anachomhitaji ammi yake, na ammi yake akafa, akabakiwa na Khadija ndiye msaidizi wake wa kipekee. Na baada ya mwaka huo huo aliyekufa ammi yake tena na Khadija naye anakufa. Na akishakufa Khadija anakwenda anapelekwa, anatolewa na ndugu zake katika Makka, wanapelekwa Shiabu kule, njaa mpaka anakula majani ya mti, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na baada ya hapo asema wacha nitoke nende Taif nikafanye dawa, yuenda kupigwa mawe mpaka damu zavuja, mpaka kichwa chake, miguu, viatu vyote vatota damu, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Na baada ya hapo ndugu zangu Waislamu, kufika Makka tena baada ya sulhu anatolewa. Licha ya hapo ya kutolewa kwenda Madina, mwanzo ameshuhudia watu wake, marafiki zake, masahaba zake wanyonge wauawa mbele ya macho yake. Na baada ya hapo anatolewa, anakwenda Madina, anatoka Makka na yualia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aiambia Makka, wallahi leo kama si watu hao kunitoa nisingetoka, wewe ni kipenzi katika nafsi yangu. Na baada ya kwenda Madina kule akapambana yaliyopambana na makafiri na munafiqun, kuzushiwa mke wake Aisha na mitihani ila laqiya rabbah, mpaka kukutana na Mola wake salawatu rabbi wasalamu alayhi. Lakini silaha yake moja tu ile ile aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, fasbir sabran jamila, fasbir sabran jamila. Kwa hivyo msingi wa kwanza ni huu, ndugu yangu, mtihani wowote utakao kufika wewe ujue kuna watu waliokuwa bora zaidi yako na wamefikwa na mtihani, na silaha yao ilikuwa ni fasbir sabran jamila, fasbir akhi. Msingi wa pili ni kuyakinisha kwamba jalibu naf'i huwa Allah wa dafi'u ad-dar huwa Allah. Huu ni msingi muhimu katika maisha ya Muislamu. Tujue ya kwamba anayeleta manufaa kwa wanadamu ni Allah na anayeondosha madhara kwa wanadamu ni Allah. Sasa hili likikaa kwenye akili yako kwamba linalonifika mimi kama ni zuri Allah amenijalia, na kama lililonifika mimi ni mtihani Allah ndiye aliyenipangia. Hili ukilifahamu litakupa utulivu katika nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul ara'aytum ma tad'una min dunillah, waambie waulize hao, hivi mshawaona wale munaoomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? In aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durri, ikiwa Allah ashanipangia mimi madhara yanifike, hiyo miungu yenu yupo anayeweza kuniondoshea mimi haya madhara? Yupo. In aradani Allahu bidur hal hunna kashifatu durri, ikiwa Mungu ashanipangia mimi nifikwe na ya kunidhuru, je, wao wanaweza kuniondoshea yale niliyopangiwa na Allah? Au birahmatin hal hunna mumsikatu rahmati, ama ikiwa Allah amenipangia ya rahma mazuri, yani ya kunifurahisha, je, wao wanaweza kuzuia? Qul hasbi Allahu alayhi yatawakkalu almutawakkilun, Allah ndiye atakayenitosha. Na hii ndio hali.
Hii ndio suluhisho ya wale wote wanaopewa mitihani, wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'al asaf, huzidiwa mwanadamu na mitihani ikayumba kidogo imani yake, akatingishika mpaka ukamuona sasa asema, lakini kweli mbona mimi peke yangu, mbona hivi jamani? Ukamuona sasa ashatoka katika line, ataka kwenda kwa wachawi, ataka kwenda kwa waganga, ataka kwenda kwa wenye kupiga ramli, ataka kwenda na wallahi wapo ndugu zetu tena watu khams salawat, watu wanasali yusallun, lakini ishtadda alayhi, misiba imekuwa mikubwa mpaka amechanganyikiwa, anasema mimi hapana. Wengine maskini wanasema nyota, mimi nina nyota yangu lakini haifanyi kazi, nani atakayekwenda kuisafisha hii nyota? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hal kweli sisi kama tuna imani tena kuna mambo ya nyota? Allah ndiye anayepanga riziki yako, kufa kwako, kuzaliwa kwako, kuishi kwako, utakayemuoa, utakayemuoa, yote Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kabla hujakuja duniani. Hali yupo anayeweza kubadilisha aliyoandika Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu Muislamu unaopata msiba, kumbuka ya kwamba yakinisha Allah ndiye anayeleta, si mwingine. Hasbi Allah, hiyo peke yake ndiyo dawa inayoweza kukutoa katika misukosuko hiyo na kubabaika huko. Jambo la tatu, jua ya kwamba aliyokuchagulia Allah dauman, siku zote ni kheri kwako kuliko kile ulichokichagua nafsi yako. Huu ni msingi wa tatu. Mtihani wowote unaokufika, wallahi unaweza ukafikiria jambo ukaliona wallahi dhahiri yake ni shar, kumbe wallahi ni kheri. Utakuja kuijua baadaye au utaijua kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba uliomba na hukupewa, kumbe kutopewa kwako ilikuwa ni kheri kwako, wakati wewe duniani ulikuwa waona ni msiba. Yakinisha ya kwamba Allah anachokuchagulia ni kheri kwako kuliko kile unachokichagua wewe. Kwa nini? Mnajua Allahu latifun biibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa sikitiko kwa waja wake. Wallahi huruma za Allah kwa waja wake ni zaidi ya mama kwa mtoto wake. Hawezi akakuletea shar Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa ni mitihani ukaiona ni shar, lakini ndani Allah amekuwekea khair. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Mwaweza mkapenda jambo mkachukia jambo ikawa ni khairi, na mwaweza mkapenda jambo ikawa ni shar kwenu nyinyi. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua, nyinyi hamjui. Sasa la kufanya nini? At-taslim lillah wat-tafwid ilayhi, tafwid al-umur ilayhi, ni kujisalimisha kwake Mungu na kuyaegemeza mambo yetu kwake yeye, kwani yeye ndiye mpangaji anayewajua waja wake na mwenye rahma kwa waja wake. Chochote alichonipangia Allah subhanahu wa ta'ala nimeridhika nacho, na hapo utapata utulivu wa roho. Na msingi wa nne, husnu dhann billah, tumdhanieni Mwenyezi Mungu mazuri. Ole wako Muislamu upate mtihani uanze kumdhania Mungu mabaya. Huruma zake Mungu zimewaenea wote ila mimi. Nimemfanya nini mimi Mungu huyu? Makafiri leo wamejaa na wapewa, mimi Muislamu msujudia na hanipi. Huwezi kujua Mungu akakupangia nini. Allah anaweza kukupa, lakini mapenzi yake Allah kwako yameshinda matamanio yako. Angekupa ungepotea ukaenda jahannam, amekunyima ili uende janna. Ipi kheri kwako? Mwenyezi Mungu asema kwenye hadithi al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi falyadhunnu bi ma sha, mimi nipo kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania na nidhanie atakavyo. Sikizeni sharhi ya hadithi muelewe. Allah azza wa jalla asema nipo kwenye dhana ya mja wangu anavyonidhania, basi yeye anidhania atakavyo. Ukimdhania kuwa Mungu kwa kusahau na amekuwa ni adui yako, umejitakia mwenyewe. Hivyo ndivyo ulivyomdhania Allah. Lakini ukidhania kwa Mwenyezi Mungu rahimun wa latifun biibadihi, na amekupangia mazuri, ukawa na dhana hiyo kwamba Mungu haniachi, wallahi Mungu hakuachi. Na kuna mitihani ipi iliyodumu isiyokuwa na faraja mbele yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna ma'al usri yusra, kisha akarejelea mara ya pili, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri Yusra. Tafaal, sema ni mwaka huu, mwakani mambo yatatatuka. Sema ni leo, kesho mambo yatatatuka. Mdhania Allah subhanahu wa ta'ala mazuri. Thiq billahi azza wa jalla. Hakuna mitihani inayodumu kwa wanadamu. Walkashif huwa Allah, na yeye ndiye mwenye nguvu ya kukuondoshea, mwenye khazina za mbingu na ardhi, tajiri, mfalme wa wafalme. Kitu gani kinamshinda Allah azza wa jalla? Hal hatuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala idha qala li shay'in kun fayakun? Hatuamini kwamba yeye jambo lake Allah akilitaka waliambia kuwa na likawa? Thiq billah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, kwenye khutba yetu ya pili tutamalizia jambo la mwisho, na hapa nataka munisikilize vizuri ndugu zangu. Kuna jambo muhimu tuelewe, tofauti ya baina ya kwamba yanayotusibu ni mitihani ya Allah au ni adhabu. Tutatofautisha vipi kwamba ni mtihani wa Mungu au ni adhabu? Tofauti kubwa ndugu zangu ni kuwa mtihani wa Mwenyezi Mungu ni pale unapokufika na wewe ni mwema, pale unapokuwa wewe ni mustaqim, umeshikamana na amri zake Allah, ikaja mitihani, usiwe na shaka, hiyo yaitwa balaa, na Mwenyezi Mungu anataka kukusamehe madhambi na kukuinua daraja na kukusafisha. Lakini ni wajibu wetu tukitaka kuyafahamu hayo, na hii misiba leo inayotuzunguka, maradhi ya kila aina tusiyojua asili yake, njaa za kila leo, matunda ambayo hatuyaoni kwa misimo yote, ghafla kukauka ardhi, mvua hainyeshi, na masaib mengine, pesa hakuna zimepotea, makazi hakuna yamepotea, na kila aina ya masaib, na wote walia, wenye nacho walia, wasiokuwa nacho walia, waume walia, wake walia. Swali ni moja tu, tujiulize, ni ipi mafungamano yetu na Allah azza wa jalla? Tuamiliana vipi na Mola wetu Allah azza wa jalla kwenye yale ya amri aliyotuamrisha, kwenye yale aliyotukataza? Hal ndugu zangu, sisi tupo kwenye ile mipaka tuliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, au tumevuka mipaka kama hii? Leo tuzungumza hii khutba kwenye kipindi ambacho tayari wameshatangaza rasmi kwamba Kenya kuna ukame, ukame wa hali ya juu, ukame ambao umewadhuru wanadamu na mpaka wanyama na miti. Lakini sote hatutaki kujiuliza hili swali, hal sisi taamuli yetu na Allah tuko sawa? Sisi tutekeleza amri za Mola wetu? Sisi twaacha makatazo ya Mola wetu? Tutumia vijiklipu Waislamu aidha kwa ubakhili wetu na kutosimamia majukumu yetu, wanaingia makanisani wakaenda wakiombewa na makasisi na mabuibui yao. Kwenye klipu zimeenea, wanakwenda kumshirikisha Allah azza wa jalla. Mizimu imejaa, wachawi wamejaa. Hao wote ndugu zangu Waislamu ni jumuiko la watu ambao wamesimama imara kumshirikisha Allah. Ayad zisizokuwa zetu za Kiislamu leo zafanywa ndani ya miji ya Kiislamu, Halloween, Christmas, Valentine, na zote hufanywa na yakafanyika machafu na machafu ya kumuudhi Allah azza wa jalla na mengine mengi. Wallahi leo natumiwa clip ya watoto wa miaka 7 wa kiume na wa kike wafanya mambo ya watu wazima ndani ya mashule ya Waislamu na wengine mabuibui yao. Haya yote tumejiuliza ndugu zangu Waislamu, alafu tukaa tukisema jamani kuna ukame, tushindwe kujua umetoka wapi na tushindwe kujua kwamba hii ni balaa au ni adhab. Ayuha alahbab, ikiwa tumerealize na twajua kwamba kweli sisi hatuko katika mstari wa sawa, Suluhisho ni kurudi kwa Allah, tauba sadiqa, watu warudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kisha ndugu zangu, lazima tuelewe, tusiketi kila balaa tutafsiri kuwa ni ibtila, tumepewa mitihani, oh tusubiri. Hapana, wakati mwingine tumejitakia wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama asabatkum min musiba, hawafikieni nyinyi musiba illa bima kasabat aydikum, ila ni yale yaliyochumwa na mikono yenu. Hayawafikieni nyinyi misiba na balaa ila ni kwa yale ambayo mmeyachuma kwa mikono yenu. Wayafu an kathir, na mukumbuke kwamba Mungu katika hayo mengi anayasamehe. Hatutaki kuzungumzia mashakili yetu wenyewe, matatizo yetu yanayosababishwa na sisi wenyewe. Hatutaki kueleza kwamba sisi ndiyo sababu. Ni wepesi kukimbilia kwamba hii ni qadar. Naam, aqdarullah zipo, lakini kuna na yale ambao sisi wenyewe ndiyo sababu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kuna kadhia ambayo sijaingilia wala sijaifuatilizia, lakini ikiwa hadithi leo wanazungumza kuhusu masala ya education, watu wanachangia rai. Almuslimun, kaeni chini muangalie katika yale ambayo ni maslaha yenu nyinyi na kwa watoto wenu. Wallahi, njama zinazopangwa ni kutaka sisi kuvuliwa dini. Fungueni macho Waislamu, msiketi mkayumbishwa, mkateteshwa, mkawa nyinyi hamuwezi kukaa meza moja, hamuwezi kuzungumza mkasuluhisha mambo yenu, hamuwezi kusikizana kwa sababu ya tofauti ambazo za wagandama nyinyi miaka na miaka na hazitoisha za madhahibu yenu, Shafi'i, Hanafi, mkasahau mengine yote. Wallah, haya ni malengo yao na wapumbavu ndio wali wao. Waislamu, fungueni macho, acheni kukaa na kugombana nyinyi kwa nyinyi kwa mambo madogo madogo ambayo hayawatoi kwenye dini, na huku nyinyi mwatolewa kwenye dini na hamuna nafasi ya kukaa pamoja mkaangalia suluhisho nini. Arukaya sema qadar. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا شرا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اهدنا إلى طريق الحق وإلى صراط مستقيم. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها وخير أيامنا يوم نلقاك يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا يا رب ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.